It's happening now, guys. A lot of people are marching toward the State House of Tanzania. People just want Samia Suluhu to vacate the office completely. That's why they are marching in large crowds, and they only want Samia Suluhu out of office. And remember, hawa ni young Gen Z, young people wenye wako energetic. So hadi wakiimba mpaka kesho kutwa ni watu hawezi choka kwa urahisi. So everything in Tanzania is at standstill. Kila mtu ameacha biashara zake zote. End goal ama aim yao ni kuvandalize State House because they want Samia Suluhu out of office. As you can see, the crowd ni watu wengi kabisa na ni watu wenye wako ready kwa kila kitu. Wengine wako ready even kufa, kupigwa risasi, but to make sure that Samia Suluhu hayuko kwa power kama president anymore in Tanzania. So hii ni kitu haijaifanyika Tanzania. It is the first time maandamano kubwa kama hii kufanyika Tanzania, and ni maandamano ambayo imeharibu vitu mingi sana, watu wengi wameumia. And again, remember, Samia Suluhu for now hayuko kwa country, ako kwa nchi jirani and she is watching things from far. So we don't know kama ata resign ama still tu anataka pressure ipande, cause these people hawakai watu wenye watashukisha pressure anytime soon. They want Samia Suluhu out of office ama State House yote ichomeke.